Uwezo wa kunisaidia kukizi yale mahitaji yangu madogo madogo na makubwa. Na kama isingekuwepo ingekuwa changamoto kidogo, kwa sababu hapa kuna watu wanaendesha maisha yao kama mnavyoona hapa, kuna shughuli nyingi zinaendelea. Kuna wamama wanafanya kusagisha mafuta na sisi tunatengeneza sabuni tunasafirisha. Kwa hivyo tuko kama tunategemea. Yaani siku zote kitu ukitaka kujifunza, sawa, lazima ujiwekee malengo yako. Sawa bana, hichi kitu uweke nia kwanza, mimi nataka nikijue, utaweza. Ila mpaka mimi naona nimefika pale kwenye kamba, ile ni stage ile ya mwisho ile. Sawa. Ndio maana ukiingia mule ndani kuna mgonga muhuri, kuna wanafunga kwenye zile package, kuna mwingine anasawazisha. Kwa hizo zote ni stage katika sabuni kufika. Yaani mpaka kufika hapo niliponikuta kwenye kamba pale ni mwaka huu, mwaka mmoja. Na juhudi yako mwenyewe za kusababisha, unaweza hata wiki, mwezi unaweza kufanya mpaka ukafika pale. Na changamoto zipo. Kwa mfano mafuta kama yakikosekana, huwaga kazi hamna. Sawa. Mafuta sana, afu kuna kostiki ambazo ni chemical ambazo tunatumia kutengenezea sabuni. Kama zikiwa zimepanda juu huwaga tununui. Subiri zipungue ndio mambo yaendelee. Athari zipo kwa sababu unajua kemikali yote lazima ina madhara mwilini, sawa? Lakini pale kwenye sabuni ile tukia kwenye sabuni kama sabuni yenyewe haina madhara, lakini kipindi tunaitengeneza ndio ina madhara, kwa sababu kuna ile caustic ile chemical ile. Kwa mfano ikikuangukia mkononi ile ni hatari. Sio kama hapa hii inababua. Kwa hivyo, lakini kwenye kukata hamna madhara yoyote. Lakini kipindi tunaitengeneza mpaka inakuwa kwenye pack, kwenye box kama hii ndo madhara yanaweza kuwepo.